Sisi hapa tuko na viongozi. Mimi naitwa Wafula Wamunyinyi. Mimi ni deputy party leader wa DAP. Mama nyesu nabechange kandu ise mmanyire esangiye bunwanwa. Sasa leo mimi nataka kushikilia hapa. Zamani mimi nilifanya kazi hapa na Soita Shitanda marehemu, halafu marehemu Malulu Injendi tulifanya naye pamoja. Watu wa Malava tunaelewana, na ndio nimepewa hii fursa nisimamie program, munikubalie nitaipeleka kwa haraka. Nataka niwajulishe viongozi wale wako hapa. Tuko hapa na mzee wetu wa heshima, mzee wetu wa heshima anaitwa Noah Makhalang'ang'a Wekesa. Mzee Noah huyo. Tuko hapa na Mheshimiwa Kutitira MCA kutoka Trans Nzoia. Tuko hapa na Profesa Kibanani Ngome aliyekuwa Deputy Governor Bungoma. Tuko hapa na Mheshimiwa Chris Budo. Tuko hapa na wakili Mheshimiwa Shitanda. Tuko hapa na Mheshimiwa Panyako. Tuko hapa, asante. Harambee! One time. Tuko hapa na Mheshimiwa nominated MCA Muyonga, mwana wenywe. Harambee! Tuko hapa na kiongozi, tuko hapa na Mheshimiwa Eric Mwangale yako huko mwisho, MCA kutoka Trans Nzoia. Wale wengine nitawajulisha tukiendelea, lakini hapa mbele yangu kiongozi shupavu Mheshimiwa George Natembeya, gavana wa Trans Nzoia. Alafu harambee! Harambee! Alafu hapa tuko na kiongozi wetu Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hapo nyuma tuko na chairman wa DAP National Mheshimiwa David Muchele. Sasa tuko hapa na chairman wa DAP Kakamega County Bwana Mutimba, alikuwa mheshimiwa wa huko Matungu kama MCA, ako na sisi hapa. Tuko pia na aliyekuwa minority Kitale Mheshimiwa Waswa. Sasa nataka kwa ufupi, hii mkutano ni ya watu wa Malava. Mnanisikia vizuri? Sisi katika coalition yetu na chama ya DAP tutawaachia watu wa Malava watupatie mtu moja. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Kwa sababu sisi ni chama ya demokrasia, hatutaimbosi mtu mpaka sisi mtasema atakuwa ni fulani, na sisi tunampatia ticket. Mtafanya hivyo, mtatupatia mtu mmoja. Asante sana. Sasa kwa sababu mkutano ni wenu.
Wale viongozi nimetaja hapa, nataka kwa dakika moja moja tu, madakika mingi tutapatia Shitanda na Mheshimiwa Panyako, lakini viongozi wengine wawasalimie kwa dakika moja moja. Hiyo ni sawa? Mheshimiwa Kutitila.
Bandu ba Malava mulembe, mulembe swa, mulembe mia. Mumetukaribisha Malava. Sisi tumekuja kuhakikisha ya kwamba hamtatuaibisha tena, kwa sababu wametucheka kwa muda. Maloma balibiru ya bino na safari inaanzia hapa Malava. Mtakubali watu wa nje wakuje kutupanga sisi? Mtakataa ama mtakubali? Mnasema namna gani? Tawe au namna gani? Watu ambao walitoka nje mnasema namna gani? Uamuzi ni wenu watu wa Malava, na ninajua kwamba hamtatuaibisha. Mungu amani aweze kumbariki.
Huyo Mheshimiwa Kutitila ameongea kwa niaba ya MCS. Sasa napatia mzee Noah Wekesa aongee kwa niaba ya wazee wale wako hapa.
Abandu be Malava mulembe, mulembe khandi. Esye ndi musakhulu wemika mingi sana, lakini umwana usinjile uno Seth Panyako, mwana uno yecha wandola ingo Kitale, wambolera ari musakhulu we wakhaba musiasa emika minji, nesye nenya khuba omubunge wa Malava, nenya unjete nende mawaidha kemika minji, nesye neyama. Kho indalo ya bulano nimulamusinjisyanga anga owenya ekura y'abandu be Malava, esye nimurerekho omukhono anga omusakhulu. Lyokhumalilisya, omwana uno ali national, sali umuri tawe. Nesye nakhaba mbunge mika 20. Lero ololanga abandu nibaeresibwa chipahasha nibakulwa. Ombunge wa Malava kenyekhabe ombunge wobung'ali wokhaeresya chisendi ari kholori kholori tawe. Chisendi chiberewo chinyinji sana, abandu balachenda nende chisendi. Nenywe mukhalonda chisendi tasikira abaluya khuli maskini, ne abandu babukula nafasi yefu anga abandu bakhali nende emali tawe, nebechano nende emisiringi mikali, chisiringi chenechi lia kabisa, lakini kura yenu ebekho mwana uno. Abana basinjire 30, abana basinjire 30 nibenyanga esifumbi sino. Abasakhulu musiliano nefwe balala khuliyo, mulanga abasiani bano khwikhale nabo si mukutano nga kuno tawe, khwikhale khubaheresye mawaidha nabana befu nibo sikali karyo. Omwana uno Panyako yanyola chikura karibu 20,000, mala bamuburira chisiri chikura 2,000 chongene, siyaba namba 2 nokhurura namba 2 sikenyekha oche namba 1. Nimusima ange sio musakhulu nimurerekho omukhono orio muno mukhupire uno.
Harambee!
Nataka nitambue chairman wa sub branch ya Malava wa DAP. Simama tu hapa uonekane, useme kwa watu wako, sababu wewe utafanya kazi. Haya, salamia kwa dakika moja.
Harambee! Harambee! Mko tayari? Malava mmeamua ni DAP. Sasa tutapata mtu mmoja ambaye atapeperusha bendera yetu ya Malava, si ndio? Mtu wa nguvu. Tunataka uchaguzi wa huru na haki, si ndio? Naitwa Otunga Lucheli, asante.
Harambee! Mawili tu. Ya kwanza nasisitiza ni watu wa Malava watatupatia ule mtu atapeperusha bendera, sio mtu kutoka nje. Lazima nyinyi wenyewe mtafanya maamuzi. Ya pili, mchunge pesa inatembea. Watu wanatembea na pesa. Ingine wanasema ni empowerment. Ati women empower. Pesa hiyo mfanye nini? Kula hiyo pesa kabisa, na hata muitishe ingine zaidi, sababu hiyo pesa ni haki ye. Kula hiyo pesa kabisa, lakini kura mnajua ni wapi? Hapa hapa kwa DAP. Nataka kuleta kiongozi, tunaenda step ingine sasa. Nataka kuleta kiongozi shupavu ambaye ni gavana wetu wa Trans Nzoia, Mheshimiwa George Natembeya.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Munyinyi. Bandu befwe mulembe. Mulembe lundi. Mulembe swa. Mulembe te. Mulembe mia. Mlibalamu. Leo ni ile siku tumekuwa tunasema kwamba wakati wa Muluya kujikomboa ni hatamu hii ya uchaguzi, na Mwenyezi Mungu akachagua Malava. Hata kama Mheshimiwa Malulu Injendi alikufa, lakini watu wa Malava mmepewa nafasi kubwa ya kuonyesha dunia hii kwamba Mluya amekuwa mjanja wa siasa. Sasa mambo ya kupangwa na watu wa nje tumesema nini? Tumesema nini? Jamii namba 2 katika idadi ya watu katika taifa la Kenya inatakana kuwa kwa meza na kisu. Sisi wakati wa nyama na watu wengine unakwisha wakati wa uchaguzi huu. Watu wetu tuko pamoja. Jamii ambayo ni kubwa, watu wamesoma, Mwenyezi Mungu anatupenda. Mambo ya kuwa maojima tumesema tawe. Mambo ya kuchimbia watu makaburi tumesema tawe. Mambo ya kuwa mayaya tumesema tawe. Mambo ya kuchanja kuni kwa matanga tumesema tawe. Hizo kazi sio mbaya, lakini nataka jamii nyingine pia tusaidie, ama namna gani? Pia sisi tukue managing directors, tukue general managers, tukue machairman, ama namna gani? Jambo la pili, sisi kama jamii tumelet down wa Kenya. Tumekubali jamii mbili kuwa na president na president na president miaka yote, Mkikuyu ama Mkalenjin. Watoto wa Kenya wakizaliwa wanaamini usipokuwa Mkikuyu au Mkalenjin huwezi kuwa rais wa Kenya. Wakati huu nafasi ya Mluya kuvunja hiyo laana, ili baadaye hata Masai akuweko rais ama namna gani? Hata Mbajuni akuweko rais ama namna gani? Na mimi najua wakati Mluya anakuwa rais wa Kenya, mambo itakuwa sambamba, mambo itakuwa sawa sawa. Efwefwe khurukilanga lisafu, sakhurukilanga esimbo tawe, sakhurumilanga lisasi tawe, efwe bandu bekumulembe, si ndio? Sasa watu wetu wa Malava, Sisi tumepangwa siasa kwa miaka mingi sana. Iko mwanaume mwingine baada ya Malulu kufariki ameishi hapa Malava kila siku, kila siku anasomea sisi, anakuja kupanga sisi, ndio Matawe Faruk, Faruk. Mtu yoyote ambaye atashikwa mkono na kiongozi kutoka Malava, kutoka Western, mtu akushike mkono namna hii kwamba unataka kuwa mjumbe wa Malava, jua huyo mjamani project ataenda kufanyia watu kazi, hata wafanyia kazi. Hawa mama wa Malava na mama wengine wa Western wamezaa wanaume kama sisi, ama mjazaa? Tumemezaa. Tutaendelea kupangwa kweli? Tutapangwa tena? Rais ametuambia kwamba sisi kama upinzani hatuna plan, ati mpango yetu ni kuondoa yeye kwa kiti. Taarifa ya habari ndio hii. Taarifa ya habari ndio hii. Mpango yetu ya kwanza kwamba askari watalinda maisha ya watu, hawataua Wakenya. Kwa mipango yetu hakuna mwananchi kupigwa risasi kwa mguu ama mahali popote pale. Hapo tuko pamoja. Hiyo plani iko namna gani? Iko chonjo. Jambo la pili, tunajua kwamba wanafunzi wetu ambao wako secondary school mambo ya karo ni shida. Jana waziri wa finance amepunguza capitation kutoka shilingi 22,000 hadi 16, si ndio? Taarifa ndio hii, mwambie Rais Ruto ya kwamba tuko na mpango, badala ya kupunguza kutoka 22,000 tutaongeza ifike 50,000. Maana tunajua watoto wetu wanaumia, si ndio? Bila kusaidia mzazi hakutakuwa na elimu katika taifa la Kenya. Tuko pamoja. Mambo ya university wameleta kinaitwa new financing model, ambayo watoto wawili kutoka kwa nyumba moja, inasemekana mwingine ni tajiri, mwingine ni maskini. Sisi tunasema hivi, hakuna mtoto tajiri, hakuna mtoto maskini, si ndio? Watoto wote wanalingana, pesa yote itaenda kwa watoto mpaka wasome wamalize university. Mambo ya afya, tulikuwa na NHIF, si ndio? Wakaharibu, wakaleta kinaitwa SHA. Hapa Malava kuna SHA? Semeni tawe. SHA, SHA, CBC. Upande wa afya tutahakikisha kwamba hakuna Mkenya anakufa kwa sababu hana pesa. Hatunaenda hospitali wanaambia lipa pesa na huna pesa unakufa. Tutakuwa na mpango wa bima ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata nini? Wanapata huduma, si ndio? Nani amenifinya hapo kwa sababu ya 20? Jambo lingine ni hili, sisi kama Waluhya tulikuwa matajiri, tulikuwa na mafactory zetu za umma kama Mumias, kama Nzoia, kama Pan Paper, kama Kitinda, kuna majinaries zote walifanya nini? Walifanya nini? Wanataka umaskini umee Western. Plani yetu ni kwamba tukipata hatamu ya uongozi, hizo factory zote tunarudisha kwa umma, si ndio? Alafu tuhakikishe inafanya kazi nzuri, hata wenye wanalima miwa wakuwe na utajiri. Ama namna gani watu wetu? Harambee! Harambee! Tunakubali kupangwa? Tunakubali kupangwa? Malava ukienda nyumbani na usahau yote, ujue kwamba safari ya kuokoa Western inaanzia Malava. Tuko pamoja watu yangu, enda nyumbani ushike masikio, hata wakileta pesa namna gani, ujue safari inaanzia hapa. Kwa upande wa upinzani, kwa sasa hatujakubaliana rais atakuwa nani ama namna gani. Hiyo meza tutaenda wote kung'ang'ania huko, si ndio? Mpaka tukubaliane, wakati hakuna kuachia mtu ama namna gani? Nataka tuachie mtu, nataka tuachie mtu, hata wenzangu pia wajipange ama namna gani? Tuende kufanya kwa hiyo meza, tuende tupangie Kenya maneno, na sisi tutapanga mambo itakuwa sawa sawa. Harambee! Harambee! Nikisema Ford Kenya mnasema tawe. Sawa sawa. Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula. Wetangula. Mudavadi. Mudavadi. Umaskini. Umaskini.
Nyinyi mko chonjo. Mwenyezi Mungu awabariki.
Harambee! Si tulisema leo ni siku ya Malava. Sasa wale wanakuja ni viongozi wa Malava, na mwenye anawaleta ni party leader Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Mumemkaribisha.
Be Malava mulembe. Enye muli abantu ba one term. Muli abantu ba one term. Mimi nasikia watu wa broad based government wako Kakamega leo. Mzee wetu Raila Odinga ambaye ndio shareholder kwa hii serikali ya broad based ako Kakamega leo, na ameambiwa Waluhya wameanza kuamka kwa usingizi. Waluhya wameanza kutambua ya kwamba wamekuwa wanachezewa shere. Sasa ameambiwa Western imeharibika, na anataka sasa aite Waluhya wakunywe chai Golf Hotel, ati waende kwa serikali ya broad base. Hiyo mnakubali? Hiyo mnakubali? So twataka tuambie mzee wetu Raila Odinga, ukiwa partner wa William Ruto, tukiwa hapa Malava, Kakamega County, na wao ukiwa Kakamega, ya kwamba tumeamua William Ruto ni one one. Nikisema harambee mseme one term mpaka Raila asikie, sawa sawa. Akirudi Bondo apigie Ruto simu, ambie Waluhya wamekataa. Kina mama mko hapa? Kina mama hai, kina mama hai. Nataka nisikie kama wamama wa Kakamega mko one term. Wamama peke yenu harambee! Sijasikia kina mama. Wamama peke yenu harambee! Wazee, wazee muko? Majenzi muko?